Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Agosti 24 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Tumaini Msowoya. Wakili Jeremiah Mtobesya amejitoa kuwakilisha katika kesi viongozi 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti Freeman Mbowe, akisema anaona haki haitatendeka. Mtobesya amejiondoa katika kesi hiyo iliyopo Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jana Agosti 23 mbele ya Hakimu Mkazi Wilbard Mashauri. Alifikia uamuzi huo baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kutupilia mbali maombi ya wateja wake ya kutaka kesi hiyo ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 iahirishwe ili kusubiri kusikilizwa maombi na rufaa iliyopo mahakama ya rufaa. Washtakiwa wamewasilisha katika mahakama ya rufaa maombi wakitaka kesi ya msingi iliyopo Kisutu isitishwe usikilizwaji hadi rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama kuu wa kutupilia mbali maombi ya mrejeo namba 126 ya mwaka 2018 itakaposikilizwa na uamuzi wake kutolewa. Katika mahakama kuu, washtakiwa waliomba irejee mwenendo wa kesi na uamuzi uliotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Jana, baada ya hakimu Mashauri kuyatupilia mbali maombi ya washtakiwa, aliamuru wasomewe maelezo ya awali kesi inayowakabili. Wakili Mtobesya alieleza kuwa kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na uamuzi ulitolewa. Baraza la Taifa la Elimu ya Juu NACTE limesema kuwa hakuna mwanafunzi atakayeruhusiwa kujiunga na elimu ya juu kama hatakuwa na namba ya uhakiki wa tuzo AVN. Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha udahili wa NACTE Twaha Twana alipokuwa akifafanua umuhimu wa uwepo wa namba hiyo kwa uombaji wa masomo ya elimu ya juu. Amesema mwombaji atakayekuwa amekamilisha taarifa zake za msingi atapewa namba hiyo moja kwa moja na ataambiwa asubiri kulingana na ukamilifu wa taarifa zake.
Kuratibu udahili wa wanafunzi katika taasisi na vyuo mbalimbali vinavyotoa elimu na mafunzo ya ufundi nchini. Pia baraza linao wajibu wa kuhakikishia wadau mbalimbali utambuzi wa tuzo za ngazi ya cheti na diploma zinazotolewa na taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi. Baraza pia kwa kushirikiana na Tume ya Vyuo Vikuu kwa maana ya TCU huhakiki utambuzi wa tuzo za ngazi ya cheti na diploma zinazotolewa na vyuo vikuu. Hivyo Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi hutoa namba ya uhakiki wa tuzo ambayo tunasema ni Award Verification Number, na kwa jina maarufu inaitwa AVN, kwa wahitimu wa ngazi ya cheti na diploma kwa matumizi mbalimbali. Taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za elimu ya juu, vyuo vikuu, Tume ya Vyuo Vikuu na Bodi ya Mikopo zinatumia hii Award Verification Number AVN.
Twaha amesema namba ya uhakiki wa tuzo itapunguza urasimu na kurahisisha hatua ya uchaguzi wa wanafunzi walioomba kujiunga na vyuo. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani Jokate Mwegelo leo amepokea msaada wa vifaa vya usafi na vitanda vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kutoka uongozi wa kampuni ya Bulder's Center yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam vitakavyotumika katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe, huku akitoa shukrani kwa kitendo cha kizalendo kilichofanywa na wadau hao wa maendeleo.
Kwa maana najua mlishashirikiana na DMO wetu kuweza kufahamu mahitaji ya sehemu hii na mmeweza kuchangia kwa kiasi ambacho mmejaliwa, na nasema asante sana na ninawakaribisha. Nakumbuka ulivyokuja kwangu nikakwambia hapana, mimi siwezi kuja pale tukatoa tu vitu vya usafi peke yake, kwa sababu hospitali pamoja na kuwa sehemu ambayo inabidi iwe safi, lakini ni sehemu ambayo inahudumia wagonjwa, na wagonjwa wetu wengi ni akina mama, na akina mama wetu wakija kwenye hospitali hii tunataka na wao wajisikie fahari kwamba wamekuja sehemu ambayo ni salama na yenye miundombinu mizuri. Kwa hiyo nashukuru mliitikia hilo na mkasema basi mtaongeza na vitanda, na leo tumeona hapo mmetuletea vitanda 4.
Na katika michezo na burudani, kilio cha mashabiki wa soka jijini Mwanza kuhusu uchakavu wa jukwaa la uwanja wa Nyamagana kimepata msikilizaji baada ya kuanza kwa ukarabati wake rasmi. Mashabiki mara kadhaa walikuwa wakilalamikia mazingira ya uwanja huo kukosa sehemu ya mashabiki kukaa na kusababisha baadhi kuketi ndani ya uwanja kutokana na changamoto ya uchakavu wa jukwaa pamoja na uchache wake. Habari njema ni kwamba ujenzi huo wa uzio uliokuwa ukionekana kuwa hatari kwa wachezaji na watazamaji umeanza. Juhudi za kuwapata wamiliki wa uwanja huo, halmashauri ya jiji la Mwanza, zinaendelea ili kujua gharama na muda utakaotumika kukamilika kwa ujenzi huo. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante na alamsik.